Rais mwanakwaya, Rais mcha Mungu, Rais Hustler, Rais rafiki wa mama mboga, makamu wa rais wa kwanza kuwa rais, rais wa kwanza kupata ushindi katika raundi ya kwanza, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wamfahamu? Hii ndiyo safari ya mfuga kuku aliyekuwa rais. William Kipchirchir Samoei Ruto alizaliwa tarehe 21 Disemba mwaka 1966 katika kijiji cha Sambut, Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu. Akasomea shule ya msingi ya Kerotet, kisha akajiunga na shule ya wavulana ya Kapsabet na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alihitimu na shahada katika sayansi ya wanyama na mimea kwa lugha ya Kimombo, Bachelor of Science in Botany and Zoology. Wakati huu William Ruto alikuwa mwanachama wa kwaya ya chuo kikuu cha Nairobi na katika shughuli za kidini ndipo alipatana na rais wa wakati huo Daniel Arap Moi ambaye alimuingiza katika siasa. Wakati huo Rais Moi alikuwa na kikundi cha vijana almaarufu YK92, yani Youth for KANU, ambacho kiliendeleza kampeni zake na William Ruto alikuwa mweka hazina wa chama hicho. Mwaka wa 1997 William Ruto akaamua kuwania kiti cha ubunge cha Uasin Gishu. Licha ya Moi kumpendekeza Reuben Chesire aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha KANU na naibu waziri. Maajabu, Ruto aliibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho na baadaye Rais Daniel Moi akamteua kama mkurugenzi wa uchaguzi katika chama cha KANU. Mwaka wa 2002 Rais Moi kupitia chama cha KANU akamteua Uhuru Kenyatta kama mwaniaji wa kiti cha urais na William Ruto akamuunga mkono. Lakini Uhuru Kenyatta akashindwa na Mwai Kibaki. Hata hivyo, alihudumu kama waziri wa mambo ya ndani ingawa kwa muda mfupi. Mwaka wa 2005 Ruto akateuliwa kama katibu mkuu wa KANU huku Uhuru Kenyatta akiteuliwa kama mwenyekiti. Kibaki alipendekeza katiba mpya na kura ya maoni ikafanyika. Chama cha KANU kiliungana na vyama vinginevyo na kuunda chama cha Orange Democratic Movement, huku Ruto akiwa mmoja wa waanzilishi. ODM ilishinda uchaguzi huo. Mnamo Januari mwaka 2006, William Ruto alitangaza hadharani kwamba atawania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, lakini wenzake katika chama cha KANU wakamshutumu naye akajiunga na chama cha ODM. Katika uchaguzi wa chama, Raila Odinga aliibuka mshindi naye Ruto akamuunga mkono. Mwaka wa 2007 uchaguzi mkuu ukafanyika, ukawa na dosari. Mwai Kibaki na Raila Odinga wakakubaliana kuunda serikali ya nusu mkate. William Ruto akachaguliwa kama waziri wa kilimo ambapo alihudumu miaka mitatu kabla ya kuhamishwa katika wizara ya elimu ambapo alihudumu kwa muda mfupi. Wakati huu wote Ruto alihudumu kama mbunge wa Eldoret. Katika kinyang'anyiro cha mwaka 2013, Uhuru Kenyatta na Ruto wakaungana dhidi ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na wakaibuka washindi. Ruto akawa naibu rais ambapo alihudumu mpaka mwaka 2022, kisha akamchagua Rigathi Gachagua kama naibu wake na wakampiku Raila Odinga na Martha Karua. Na sasa William Ruto ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya akimrithi Uhuru Kenyatta. Hii ndiyo safari ya mtoto wa mkulima, hustler na mfuga kuku ambaye kwa sasa ni rais wa taifa la Kenya. Kwa simulizi zaidi, jiunge na runinga ya Shabiki. Hii ni runinga yako.